Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Instagram natumia Chicharito JR Presenter. Mambo ni mengi kwelikweli. Baadhi ya sajili ambazo huenda zikaenda kushangaza zaidi kwa msimu ambao unafuata. Tayari msimu huu ukiitazama Simba, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Ukiitazama Yanga pia kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao wanamaliza mikataba yao. Sasa upande wa klabu ya Azam, wao kwa hivyo sasa wana mipango ya kuwatoa wachezaji hao na kuweza kuwasajili, yaani wale wachezaji muhimu kutoka ndani ya Simba na Yanga ambao wanamaliza mikataba yao, basi wao watawanasa juu kwa juu. Yaani tayari wameanza kuzungumza na mchezaji mmoja baada ya mwingine. Mpaka sasa klabu ya Yanga inajitahidi kuzungumza na beki kisiki wa klabu hiyo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kwa ajili ya kumwongeza mkataba mpya, ambapo mkataba wa awali utamalizika mwisho wa msimu huu. Taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba mpaka sasa Bakari Nondo Mwamnyeto hajawa tayari kuongeza mkataba mpya kutokana na ofa mbalimbali ambazo amezipata nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, huku akiwa anafikiri ni sehemu gani muhimu kwake kwa msimu ujao. Bakari Nondo Mwamnyeto amepokea ofa mbili kutoka ndani ya Tanzania. Moja ya klabu ambazo zimempa ofa ni pamoja na klabu ya Simba na Azam, ambapo zimeonyesha nia ya kutaka kumsainisha. Klabu ya Azam ndiyo ambayo inaonekana kuwa ni mbabe zaidi kutokana na fedha ambazo wamezitoa pamoja na mshahara ambao wamemwahidi ni tofauti kabisa na ule ambao anaopokea Yanga hivyo sasa na ule ambao wamemwahidi klabu ya Simba. Hivyo kuna kila dalili ya Mwamnyeto kukubali moja kwa moja kujiunga na klabu ya Azam ambayo inataka kumfanya kuwa mrithi wa Agrey Morris. Vile vile klabu ya Azam mpaka sasa tayari imeanza kuwahitaji baadhi ya wachezaji waliopo Simba na Yanga. Kwa upande wa golikipa Aishi Manula, wanaonekana kabisa Azam ni kama hivi wanataka kulimaliza suala hilo moja kwa moja, lakini bado kuna mchezaji ambaye wanamhitaji pale pale ndani ya klabu ya Simba, anatajwa pia kiungo Rally Bwalya ambaye mwisho wa msimu huu naye kuna uwezekano mkubwa klabu ya Simba ikaachana naye. Lakini pia vile vile Bakari Nondo ni moja ya mchezaji ambaye anahitajika na klabu hiyo ya Azam, na Azam tayari kumbe walikuwa wamezungumza kitambo kidogo na Bakari Nondo kuhusiana na mkataba wake yeye na Yanga, ambapo utakapomalizika basi asiweze kusaini mkataba mpya, kwani tayari fedha ni nyingi ambazo wamemwandalia. Kama ambavyo unafahamu, mpira wa miguu ni kazi, na sehemu ambayo inakuwa na manufaa zaidi kwa mchezaji inakuwa ni rahisi zaidi kuelekea. Hivyo Yanga dau ambalo wamemwahidi kwa hivyo sasa ni ndogo na dau ambalo wameahidi Azam. Hivyo Yanga kama watahitaji kusalia na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa msimu ujao, ya maana kwamba waongeze mkwanja. Hayo ndiyo mambo jinsi ambavyo yanakwenda ndani ya Tanzania. Naweza kusema kwamba msimu huu utakapomalizika kuelekea msimu ujao, kuna sajili mbalimbali ambazo zitawashangaza watu. Hebu tusubiri tuone nini haswa ambacho kitatokea.